Best shows ever.
Hello guys, ni Jenny. Hope mko fiti, hope mnaendelea poa, hope mmekuwa na siku njema. Yeah, nimerudi tena bana. Mnaona bado niko tu vile vile venye nimekuwa, bado sija change. Mzunguko za hapa na pale, nyangaiko za hapa na pale. Nimewambia lazima niwahakikishie kuwa Obinna amerudi na ako salama na ako safe. Na hizo ndio mikakati ambazo niko nazo. Secondly, kwa watu wenye mnasema niko na midomo, niko na mdomo, sawa, sikatai mimi niko na mdomo. Na pia uko na mdomo tu cause tunafanana, ndio maana pia umekuja comment hivyo. Mimi sidhani kama nimekuja hapa kupiga mdomo. Mimi nimewaambia kuwa niko na secret mingi sana zenye ziko hapa kwa kifua zenye hata sijazitoa na siwezi zitoa kama sijapewa. Okay. Ukiona jambo ambalo nimekuja kuongea hapa hivi ni kuwa ni jambo ambalo maybe linahitaji usaidizi. Sasa kama jambo ambalo nimewambia kama leo hii ikifika saa 2 tutakuwa pale live, tujaribu kupigana nyinyi story pia, tukiweza kujua the way tunaweza fanya nini, tunaweza fika kwa daktari wako Obinna, tuweze kujua venye tunamsaidia. Sawa, nashukuru sana kwa watu wenye mmeshow up mkasema kuwa tuingie live tuipate support yenye tutamsaidia Obinna. By the way, those are hao ni true friends na true family kutoka kwa Levyne. By the way, wacha tutakuja live tujue venye tutamsaidia Obinna, cause pay yako by the way hata sisi wenyewe tujui kama anakula ama hakuli. So afadhali tufanye haraka kabla mambo yakuwe mengi. So guys, nimerudi hapa na update nyingine, hata maana sauti yangu imepotea kiasi, naongea ni kama sauti haiko. Mimi tukiwa kwa mihangaiko za hapa na pale, mimi na Levyne tukitafuta way forward vitu tunaweza fanya. This girl called Rubby amefanya kuja na akaambia Levyne, akapiga simu, but cha kushangaza kuwa amesema kuwa yeye anasema anataka kuja kuongea na nyinyi na ameomba sana Levyne afanye nini? Akuje, amepitia Levyne ili afanye nini, kupass message kwenyu. Ama kweli Levyne amempatia hiyo chance. Tumekuwa pale kwa interview, mi brother yangu Shedi na Levyne na mimi hapo hivyo. Tukiwa hapo kwa interview tumeleta hivi, mimi sijakosea mtoto wa mtu, sijafanyia mtoto wa mtu kitu. Levyne amesalimiana hapo hivyo na akanipatia pia mimi nisalimiane, niongee at least kitu. By the time tu nimeanza hivi kuongea kitu, ule msichana Rubby ashaanza kunitupia mdomo, ashaanza matusi, ashaanza kuongea venye anaongea, ashaanza kujua oh, mandi hao tena wakashikana, brother yangu akaanza kuvutana pale, mara Rubby anaongea hii, mara Rubby anaongea hii. Nilikuwa like, ni nini umekuja hapa in the name, unakuja kufanya nini? Kupasha ukweli fulani. Ni nini hiyo yenye umeleta na vita? So ikafika point Levyne bado akiendelea kuongea na yeye akamuuliza wewe, venye alipigia Levyne simu alimwambia eti kuwa yeye anajua penye Obinna ako. Levyne akampigia akamuuliza, amempigia tukio tu hapo, akamuuliza ni kweli unasema unajua penye Obinna ako ama ukweli gani ulikuwa umekuja kusema hapa? Akasema eti mimi najua penye Obinna ako. Na mimi kulingana mimi najua sasa penye Obinna anapitia na anapitia uchungu, anapitia mabaya. Hasira ilinipanda na kutaka nilitaka nipeleke penye Obinna ako. Nilitaka nipeleke penye Obinna ako. Nilitaka nipeleke penye Obinna ako. Hapo ndo tumemshika hivi, wakati tunataka kugeuka hivi na yeye Levyne akasema hapo kwanza nimemtoa kofia, kumtoa kofia hana nywele. Anakaa kama Elizabeth. Ule sijui ule madhe alikuwa anaitwa nani? Hana nywele. Yaani vitu zingine si za kucheka hadi. Vitu zingine si za kucheka. Juu niko serious juu hana nywele. So mimi nimembeba huko, Levyne amembeba hivi. Nani Osheda amembeba hivi. Levyne anakuja na wote anamwagia, alafu anayeyuka anaenda. Kumbe hata kwa Rubby. So guys, hapa hivi mambo imechemka. Mambo imechemka. Hapa acha to find way venye tutafika kwa daktari, tujue venye Obinna atarudi, Obinna take actions. Na Obinna bro, ukirudi kama utakuja uone hii video usilalishe bro. Tupatane pale kwa Levyne, hapo ndo mtaona kila kitu venye kimeendelea. Na sina tu mengi yenye naweza ongea, acha nikatie hapo siku ya leo. Lakini update yote ikitokea nitakuwa nawaletea. Tupatane live tujue venye tutamsupport Obinna ama venye tutasaidiana. Niweze kufika kwa daktari Obinna tuweze kumsaidia Obinna tumrescue. Juu pale penye yako pia tujue kama anakula ama analala hivyo njaa ama nini, ni tumrescue kabla siku hazijaenda. Mambo haijakuwa mbaya kabisa. Nawapenda sana kwenye mnatupenda, kwenye mnatupatia support. Ni maadui, endeni tu kuchukia hivyo hivyo. Na nikimalizia mimi husemangaje? Tudumishe tu peace.